Habari zenu wa Tanzania. Naomba mnifuatilie sana kwa makini na munisikilize vizuri. Kwanza kabla sijazungumza yale ambayo nahitaji kuyasema, tumsikilize kwanza huyu kijana.
Ili watu waweze kutoka tarehe 7 mwezi wa 7, cha kwanza tunachoenda kuchoma, tunachoma kwanza vituo vya polisi vyote. Sawa? Tunachoma shule zote. Sawa? Tunachoma vyuo vyote. Sawa? Tunachoma majengo ya polisi yote. Tukishachoma tu majengo hizi zote, hizi mabarabara manini, tunabomoa kila kitu. Watu watatoka tu tarehe 7 mwezi wa 7 kwenda kuandamana. Kwa sababu bila kufanya hivyo hamna mtu atakayetoka. Sawa?
Bila shaka tumemsikiliza vizuri. Inasikitisha, inaumiza na inahuzunisha sana. Na hii ndiyo kazi ya Heche na kundi lake. Hii ndiyo kazi ya Chadema. Mbinu mlizozipanga tunazijua. Tarehe 7 mwezi wa 7 kwamba mtaingia barabarani kuandamana. Ila mimi naamini kilichotendeka tarehe 29 Oktoba kilikuwa ni kidogo, na yote hayo yalisababishwa na ninyi. Hayupo Mtanzania mwenye akili timamu ambaye hajui kama yote hayo yalisababishwa na Chadema. Ukimwangalia huyu kijana, ukamwangalia vizuri kabisa kwa akili yako timamu, utamgundua kabisa kwamba hawa ndio watu ambao wanapewa shilingi 10,000 20 ili wakanywe gongo, wakanunulie bangi. Nadhani huku namuona vizuri tu. Yaani hana tofauti na mvuta bangi. Macho mekundu yametoka kweli yani. Ndevu utafikiri sijui alikuwa yuko wapi. Na wakati mwingine hawa ndio wale ambao unakuta hawana hata makazi ya kukaa. Mimi sitarajii kwa Mtanzania yoyote mwenye akili timamu ambaye anajua wajibu wake ndani ya hii nchi, ambaye anajua nini thamani ya kuwa binadamu, ambaye ni mwananchi wa Tanzania, unaweza ukahimiza ujinga wa namna hii. Oktoba 29 watu wamekufa, watu wameuawa. Tumesikitishwa sana na kile kitendo, na hii ni kwa sababu yale hayakuwa maandamano, ulikuwa ni uasi. Hakuna maandamano kama haya ambayo anazungumza kwa tutaenda kuchoma vituo vya polisi, tutaenda kuchoma mashule, tutaenda kuchoma sui masoko. Sasa ni aina gani ya maandamano hayo? Mimi na imani Chadema, Heche na kundi lako ovu, mimi nasema ninyi ni wahuni. Tafuteni njia nyingine mbadala ya kuweza kuwashika wananchi kidemokrasia, sio kuwapatia hizo shilingi 10,000 10, 2,000 mbili kwa niaba ya kulewea bange, kwa sababu huwezi kuongea maneno kama hayo kama hujavuta bange. Huo ujasiri kwanza utatoa wapi? Ili uzungumze maneno kama hayo ni lazima kwanza uwe umelewa. Na aina gani ya vilevi? Ama umekunywa gongo au umevuta bangi, kwa sababu hivyo ndio vilevi pekee Tanzania vyenye gharama nafuu. Sitarajii kama binadamu uliye na utimamu wa akili, ambaye una familia na majukumu makubwa, ambaye una watoto wanaokutegemea, kwamba unaweza kuingia kwenye media ukajirekodi ukatuma kabisa kwenye social media vitu kama hivi kuwashawishi Watanzania waandamane. Sidhani kama inaweza kutokea hili jambo. Tanzania mimi siku zote nimekuwa nikiwaomba chonde chonde, kaa mbali sana hili kundi la Heche na wahuni wenzao kama hawa. Na hawa ndio wanawategemea waje kuwa wapiga kura wake, kwa sababu ni watu ambao wanawaokota okota mitaani, anawatuma kazi ovu ya kusababisha Tanzania yetu isiwe ya amani tena, badala yake iwe ya vita. Nawaombeni sana na nawasihi sana vijana wenzangu, kaeni mbali na hili kundi la Heche. Huyu Heche hana nia nzuri kabisa na Tanzania yetu. Hii Chadema tunaijua toka mwanzo, ni chama ambacho kimekuwa kikitengeneza mauaji. Skendo wanazozitumia, wanatumia nguvu kubwa kuwaaminisha Watanzania kwamba serikali ya mama ni ovu, hali ya kuwa si kweli. Niwaombe sana chonde chonde, kuweni makini sana hawa watu wanakotupeleka siku zote.
Ili watu waweze kutoka tarehe 7 mwezi wa 7, cha kwanza tunachoenda kuchoma, tunachoma kwanza vituo vya polisi vyote. Sawa? Tunachoma shule zote. Sawa? Tunachoma vyuo vyote. Sawa? Tunachoma majengo ya polisi yote.